Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Mimi napenda kumshukuru Mungu kutokana na unabii wa profeti babangu wa kiroho alisema mwaka huu ni mwaka wa ushuhuda, na kweli kwangu umekuwa wa ushuhuda. Namshukuru sana Mungu na nafurahi. Mkataba huu hapa nimepata kazi, mimi ni dereva wa malori Transcargo. Mkataba huu hapa na hii certificate ambayo nimepewa, nimesomeshwa bure mwezi mmoja.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Hebu mshangilie Jehovah word, glory to Jesus. Hallelujah. Unasema kwamba umesomeshwa bure.
Mwezi mmoja. Hii hapa training.
Najua zile kozi zenu ni fupi fupi zile. Kwa umesomeshwa bure.
Training. Bure.
Bure kabisa.
Free, yani neno la nabii limekuwa hili hapa.
Hebu mpigie Jehovah word makofi ya shangwe, hallelujah. Kwa Mungu neno amekupa kazi mpya.
Kazi mpya na ni nzuri, naipenda na nitafanya kwa uaminifu.
Hebu mpigie Yesu makofi, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule mwanzoni yani alikuwa anapata, anaposema kazi mpya ni kwamba ndani yake ana furaha kweli. Maana tunafahamu jinsi kule mwanzoni alipokuwa anapata shida. Unasemaje juu ya Mungu neno ambaye umemwamini kupitia mtumishi wake Nabii Sanga kwa kila ambacho amefanya kwako?
Yaani kwanza nina furaha sana, na pia na washauri wengine waamini neno la unabii. Hivi jana nimepewa funguo hii na tarehe 9 naenda Zambia. Nimepakia.
Pigia Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Hallelujah.
Sina lingine la kusema, namshukuru sana Mungu kwa yale alionitendea.
Ndio. Okay, wengine ni madereva wapo mahali hapa, kama vile ambavyo wewe pia ni dereva. Unachokisema wanakishangaa kwanza. Kwanza jinsi ulivyosomeshwa bure na baadaye ukapata na kazi yenye mkataba kabisa. Kwa wanashangaa imekuwa kuwaje? Maana wale wanaopataka mikataba ni mpaka kwanza aende kwa wale wanaoita wataalamu. Anatengeneza kwanza huko ndo anakwenda kwenye hiyo mikataba yao. Lakini wewe bure tu umepata mkataba. Unasemaje kwa huyu dereva anayekusikiliza mahali hapa kwa kila ambacho Mungu amekufanyia? Karibu.
Asante. Kwa dereva uliokuwepo hapa na kushauri, neno lililokuwa hapa ni neno ambalo ni la kinabii na uliamini. Ukiliamini ukitendea kazi Mungu anafanya. Wala haina haja kwenda sijui kwa Manzila sijui wapi, neno tu linatosha. Mimi sijatoa hata shilingi 10 na nimepewa gari mpya DNK, mpaka jamaa anauliza, wewe si mgeni, mbona umepewa gari mpya? Nikamwambia ni Mungu neno.
Hallelujah. Hey. Thank you Jesus. Na unasema ni neno la kinabii. Ni neno gani ambalo baba yetu wa kiroho alitamka juu yako kwa mwaka mpya? Karibu.
Dadi alitamka kwamba alisema mwaka huu ni mwaka wa ushuhuda. Na kweli mwaka huu ukawa ushuhuda kwangu. Alisema hivyo, wasiokuwa na kazi niangalie naombe. Yani akaomba kwa wote wasiokuwa na kazi, wenye mahitaji yote. Na mimi nikamwangalia. Kwanza kabla hapo kuna neno lingine Mungu amenitendea. Kuna siku ambayo nimekuja, dadi akasema niangalie. Nilikuja hapa nilikuwa naumwa sana. Mbavu zilibana. Siku hiyo ndo nikachukua ile neno la kinabii nikaenda nalo nyumbani. Nikasema dadi akasema huu mwaka wa ushuhuda. Kweli nilipofika nyumbani nikazidiwa. Lakini nilipozidiwa nikasema hapa sababu dadi alishasema mwaka wa ushuhuda, ngoja nichukue brochure. Nikachukua brochure nikaomba. Nikasema kama nitakufa ni saa zangu za mwisho na brochure yangu hapa hivi. Ni kweli nilipokuwa na imani ile nikapona. Na nilipotoka pale nilikuwa sina kazi, nakaa nyumbani, nikasema Mungu nachukua hizi barua napeleka Transcargo. Na kweli nimepeleka, haijafika siku 3 nikaitwa. Kafanya interview nikapita. Na ndio hivyo nikapata baraka kwamba nimesomeshwa na kazi nimepata, namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo
Piga Yesu makofi, shangilia Yesu Kristo, mpe utukufu, mpe utukufu, mpe utukufu. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Receive all the praise. Thank you Father. Asante Bwana Yesu. Yule ambaye pia alikuwa na wasiwasi kwa habari ya kazi, sasa imani yake imeinuka kwamba kumbe sio muda mrefu kazi atapata. Kama vile neno la kinabii limetimia kwako, basi na kwake pia linakwenda kutimia. Mungu akubariki sana, endelea kutunza umuujiza kuhakikisha kwamba Mungu neno anaendelea kutukuzwa zaidi kwenye maisha yako. Barikiwe sana. Kanisa, tumpigie Yesu makofi. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.